Kila mmoja anafahamu kinachoendelea nchini Ukraine ambapo vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine inaendelea kupamba moto licha ya kwamba mazungumzo ya amani yanaendelea. Leo imeripotiwa kwamba asilimia 75 ya wanajeshi wa Urusi wapo ndani ya Ukraine. Urusi imeongeza idadi ya wanajeshi wake nchini Ukraine kutoka asilimia 40 hadi 75. Msomi wa kijeshi anasema idadi hiyo ya asilimia 75 pia imetajwa na afisa mkuu wa ulinzi nchini Marekani, Dr. Jack Watling. Ni mtafiti katika vita vya ardhi na sayansi ya kijeshi katika taasisi ya Royal United Service. Aliambia kipindi cha BBC Radio 4 cha Today Program kuwa kundi kubwa la wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kutoka Belarusi na kuanza kuweka masharti ya kuwawezesha kufanya shambulizi huko Kiev. Alipoulizwa kuhusu pendekezo kwamba Urusi imetumia makombora kwenye maeneo ya makazi ya watu huko Kharkiv, anaeleza silaha hizi kama mifumo mingi ya kurusha roketi ambayo inalipua idadi kubwa ya makombora iliyo yasiyoongozwa kwenye eneo. Anasema pia kuna ushahidi kwamba baadhi ya hizi nyingi zina vilipuzi vingi. Ukweli ni kwamba hayaongozwi, yani anamaanisha yale makombora hayaongozwi na mnaweka kiasi kikubwa cha vipulizi kwenye eneo lenye wakazi wengi, alisema. Jeshi la Ukraini halifanyi kazi tena katika miundo ya kijeshi, lakini sasa lipo zaidi katika nafasi ya kujilinda sawa na kuwa zaidi na zaidi sehemu ya ulinzi wa eneo la kujitolea. Anasema yani kwa maana kwamba jeshi la Ukraine mpaka sasa hivi limevurugwa, haliendi tena kijeshi, bali wao lengo lao ni kuweza kujilinda zaidi, na anavyoelea kwamba makombora ambayo yanarushwa na Urusi yana vilipuzi vingi, kwamba likirushwa linasambaratika hewani. Hayo ni maneno, na kwamba mpaka sasa hivi asilimia 75 ya wanajeshi wa Urusi wamko ndani ya taifa la Ukraine, na hii ni kutokana na kwamba Rais Putin ameona baadhi ya mataifa ya NATO, mataifa ya Ulaya yanajaribu kupeleka nguvu nchini Ukraine, ikiwemo Ufaransa pamoja na Ujerumani, ingawa taifa kama Marekani bado halijatia nguvu yake na wala halijatoa kauli yoyote kama litaendelea kusaidia Ukraine au la, ingawa rais wa Ukraine tayari amesaini makubaliano ya mwanzo ya kuomba tena kujiunga na NATO ili aweze kusaidiwa, na tunajua Putin ugomvi wake na Ukraine ni kwamba Ukraine inataka kujiunga na NATO. Ukijiunga na NATO it means au ina maana unapata msaada wa mataifa ya NATO ambao Marekani ndio kiongozi wake, kwa sababu anapeleka wanajeshi wengi sana NATO. Ukishajiunga na NATO it means nchi kama Marekani ambao ndio mpinzani mkubwa wa Russia kwenye kijeshi na kiusalama inaweza wa kujenga kambi zake nchini Ukraine, kitu ambacho Putin hataki kukiona kwa sasa hivi, na ndio maana anasababisha au anamwambia rais wa Ukraine, naomba usijiunge na NATO, na anawaambia viongozi wa NATO, naomba msiikaribishe Ukraine kwenye umoja wa NATO, kwa sababu anahofu ikiingia NATO mataifa yale yote yana uwezo wa kuweka kambi katika taifa la Ukraine na Russia ikawa matatani, na tunajua Russia pamoja na Ukraine ni nchi ambazo ni majirani sana. Asante, endelea kutufuatilia Bongo5 kwa ajili ya update nyingi ambazo zinaendelea kutoka nchini Ukraine. Ni Telmando kutoka hapa hapa Bongo5. Asante, naendelea kuwa nasi.